Mtazamaji wa Manara TV, mara baada ya Young Africans kumenyana na CR Belouizdad kutokea kule Algeria, na Young Africans akaondoka na alama tatu kwa maana ya ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Mwarabu kutoka kule Algeria. Ligi ya mabingwa barani Afrika bado inaendelea na Young Africans kama ambavyo naona, hizi ni baadhi ya picha za matukio ambapo wametokea hapa Tanzania na kuelekea kule nchini Egypt, Cairo, Misri kwa ajili ya kujiandaa kuvana na Al Ahly. Nini kitakwenda kutokea? Je, Ahly atafanikiwa kuchukua alama tatu kibabe mbele ya Young Africans ama Young Africans kwenda kupindua meza kibabe mbele ya Al Ahly? Timu kubwa inasifika kwa ubora na viwango vizuri vya wachezaji wao, lakini kubwa zaidi ni kwamba Young Africans mpaka sasa wamefikia katika hoteli ya Kempinski iliyoko huko Cairo, Misri. Bila kusahau Jumamosi hii tutakwenda kushuhudia mtanange mkubwa kabisa, mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba anakwenda kuvaana na Jwaneng Galaxy. Nini kitakwenda kutokea? Kumbuka, Simba anakwenda kuzitafuta alama tatu zitakazomvusha kuelekea katika hatua ya robo fainali. Tumeshazoea kuwashuhudia Simba wakifika katika hatua ya robo fainali, lakini vipi kwa msimu huu watakwenda kubadilisha historia ambayo Watanzania wengi wameshaizoea na watafika katika hatua ya nusu fainali? Young Africans atafanikiwa kudondosha alama tatu mbele ya ardhi ya Mwarabu au namna gani? Vipi? Dondosha komenti yako hapo, na hii ni Manara TV, naitwa Betha Mswaga. Weka komenti yako hapo na sitaweza kuisoma kwa namna ambavyo umeiandika. Kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe, una like na comment. Mpaka wakati mwingine.